Sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie vile vile, tumekubaliana ya kwamba mambo ya ufisadi tutakabiliana nayo hapa kwa hapa. Mimi nimetangaza juzi ya kwamba mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Nyinyi mnataka wezi waendelee kuhangaika hapa na wameibia serikali ya Kenya? Si tuwapeleke kotini na tuweke muda mfupi tuweze kuwashughulikia, ama mnasemaje watu wa Mombasa? Tunakubaliana? Kwa sababu leo nimefika hapa katika shughuli hii ya muhimu ya mambo ya maendeleo ya pwani, lakini ndani mle pia tuko na mambo ambayo ya kuunganisha watu wote wa Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi, tunaelewana jameni? Nataka niwaulize wa Kenya, niwaulize viongozi wa Kenya, sasa ni wakati mwafaka wa kuungana, kufanya kazi pamoja, kuwaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya, nikasema Wakenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuweze kupanga vile ajira tutapata kwa hawa vijana, vile tutapanua biashara, vile tutaendesha kilimo na uvuvi, tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Na wauliza nyinyi watu wa Mombasa na Pwani, mnakubaliana na mimi tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Hebu nione wala wanasema tunakubali, tunakubali, tunakubali. Ni sawa hiyo?